Sasa hizo siku za ulikuanga ile level fulani ya kupika na ile gas fulani, ile cylinder moja, si ndio? Ya 3 kgs ama inakuanga 6. Yeah. Alafu kaishe uombe jirani, si ndio? Alafu ya jirani ishe kwako, unamrefilia?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu we kwanza
Ulipata ka imeisha ama ka iko na gas?
Kagas kadogo.
Ah, ah. Yako si imeisha? Yangu ulipata aje?
Kama iko na kagas kadogo.
Ukaenda ukamaliza kagas kangu kadogo. Fanya basi, rudisha kadogo.
Kwanza reason ulinipatia hii gas, ulijua iko karibu kuisha.
Ah?
Hapana.
Hapana, we ulilia manze, manze hata nilikuwa nimesheka ugali maji, ulilia manze ati vitunguu zimekauka kwa sufuria, gas imezima.
Sasa utake kujua mimi najiheshimu. Unaona ikizima tu hivi naleta. As in siwezi taka hata ikae kae. Unaona hii time unajua of course ndio uombe gas, umalize kupika.
Hauwezi ona hata kaibu kidogo.
Bwana, nataka ujue
Tuseme basi hata una do, but okay, imeisha, but naweza weka mkono time unafanya mambo.
hakuna mkono naeka leo.
Hey, mkono birika.
Bro, ndio hiyo umeijua. Leo yangu itoki. Bro, unaona ikiisha tu hivi immediate. Unajua reason nimekuja
Da.
Ongea kwa mic ndakupiga.
kukuomba ni nini? Tuseme kama
Nataka kuwaona.
ndio ni kama nikombe gas. Already nilikuwa nishapika ile stew yangu iko ready, nimeweka maji ya ugali. Time naeka unga ndio gas inajiondoa.
Unaona vile uko part critical. Hii ni part yenye hakuna time ya kwenda hadi ati kutafuta mtu wa gas nini, una get?
Ndio maana ninakuja kwako.
Na nikakuokoa.
Sasa hiyo huu mwokozi
God damn it, auoni?
Done.
akufi mpaka mwisho. Mwokozi wako amengoja tena nimeka unga
Done.
Atuseme ushapika tu hiyo ugali.
tena amezima.
Alafu ikazima.
Nikapika ugali alafu ikazima kama ugali ishaiva.
Sasa inamaanisha wewe as in, kwa hii situation hii gas uliomba ishakusaidia wewe.
Juu
Basa hiyo kwa hiyo kukusaidia kaka.
Kakazima. Si wote tuko same. Tuanzie mahali. Una planaje na yako?
So utaki tu kurefill gas vile nakusikia.
Refill hiyo yangu.